Kanipigana kitu kizito, nipo siati nipo nipo, huba na ugwaga, huba na ugwaga.
Hi, my name is Marcelina. So today in the Mo Radio Studios, we are joined by the number one female artist in the coast. I'm talking about Mishi. Hi, Sasa.
Poa.
Tuambie, where did the name Mishi Baby come from?
Mishi ni short form ya jina langu. Mimi naitwa Mwanahamisi, so kachukua Mishi. Yeah. Baby kwa sababu mimi niko na utoto sana, so yeah.
Tuambie your real name.
Naitwa Mwanahamisi Ali Mbega.
Mwanahamisi. Tuambie tena.
Mwanahamisi Ali Mbega.
Haya, hii safari yako ya mziki hapa Pwani kama mwanamke imekuwaje?
Kiukweli si rahisi kwa sababu wanawake tunapitia challenges nyingi. Unapata siku zote, wewe mwenyewe ni mwanamke unaelewa. Kuna wakati tuko na mood zetu ziko off, so alafu unapata lazima ufanye kazi, so inakuwa ni tough sana, lakini all in all mimi ndo nimechagua industry, so lazima nipambane.
Unapenda kazi za usiku, unaingia studio usiku ama asubuhi, alfajiri, wapenda ipi?
For me napenda sana night session kwa sababu huwa kumetulia, alafu pia akili inakuwa imerelax. So night sessions ziko best kushinda daytime.
Apart from music, unajihusisha na nini huko nje?
Mi ni fashionista. Yeah, nauza nguo na pia niko na biashara zangu ndogo ndogo zenye nafanya.
Favorite food yako ni gani?
Pilau.
Wapenda pilau?
Yeah.
Wajua kuipika?
Vibaya sana.
Okay. Favorite song yako ni gani from your songs?
Stara.
Unaweza tupatia chorus kidogo?
Yeah. Kanipigana kitu kizito, nipo siati nipo nipo, huba na ugwaga, huba na ugwaga.
Tuambie goals mbili tatu hizi ambazo umeachieve.
Goal ya kwanza nilikuwa nimetamani sana at least na mimi nikuwe among the best artist, female best artist in Mombasa, and yeah, I did it. Ya pili nilikuwa at least nipate hata kama ni event kubwa za Mombasa ama Coast nzima, so nashukuru Mungu nimepata za Coast.
Msichana mrembo, uko na mtu?
Yeah, mi nimeolewa.
Ah, mbona hatujaona harusi mtandaoni?
Mimi nimeozeshwa I think sasa niko na kama miaka 2 ya.
Umemficha? Ama ni wewe mwenyewe watu wameona TikTok kidogo unamwekea ma emojis?
Hapana, hapana, so hivyo mume wangu hapendi internet.
Ah.
Yeah.
Na wewe mwenyewe watu wameona TikTok umemwekea ma emojis?
Maybe kazi. Ukiona nimepost kwenye akaunti yangu ya kazi ujue ni tunajaribu kupush kazi. Unajua lazima kiki nini. Lakini mimi nimeozeshwa, so mume wangu hapendi hizo stories za internet. Yeah.
So utamtambulisha ama ni hivyo tu? Hautamweka hata hadharani tumuone tu sura tumjue kwamba umeshaenda, yani watu waache kukuweka kama uko single au upo single.
No, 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 no. My husband hapendi hizo vitu. So nashukuru Mungu, so tuendelee tu kufocus na kazi, mambo ya mahusiano tuweke kando. Yeah.
Muziki umeathiri vipi maisha yako, tuseme kimahusiano, venye umesema umeolewa sasa, imeathiri vipi your relationship kimahusiano na kidini?
Yeah. Kwanza ni napitia wakati mgumu sana kwa sababu najua I'm still young and kwenye industry mimi ni kama upcoming. So kuna vitu venye ambavyo inafika time na kwa kama najikosea kwa sababu mimi ni mke wa mtu and all that, lakini yeah, ndio maana pale mara kwanza nimekwambia mimi ndo nimechagua industry, industry haikunichagua mimi. So hizo vitu zingine zote lazima niziweke pembeni niendelee kufanya kazi zangu.
Unaweza ambia nini mafans wako ambao wanakuangalia?
Asanteni sana kwa sababu nyinyi ndio mmenifanya leo nimekuwa hapa. I really appreciate, na muendelee kunisupport. Kitu chenye ambacho mnafaa mzidi ni mniombee, kwa sababu industry kwa mwanamke si rahisi. So mu expect vitu vizuri zaidi na nawapenda.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.